Leo tutaangalia kipengele cha pili, maneno yetu yawe na neema siku zote. Maneno tunayotoa tunapokuwa mbele ya hawa watu walio nje yanapaswa yawe maneno ya namna gani? Ndio kipengele ambacho tunataka tukiangalie jioni ya leo. Jumatano tuliona kwamba sisi ambao tumeokolewa na Bwana Yesu tumefanywa kuwa taifa teule, tumefanywa ukuhani wa kifalme, halafu sisi tumefanywa kuwa milki ya Mungu. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana maisha yetu tuyaishi kwa kutambua huo uteule wetu. Lakini mara nyingi maisha yetu huwa yanachafuliwa na maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Kama kuna mahali unapaswa kuuchunga mdomo wako, ulimi wako, ni wakati unapokuwa mbele ya hawa watu walio nje. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumewekwa hapa duniani maalum kabisa na Bwana Yesu ili tutoe sura ya Yesu huyo tunayemwamini mbele ya hao watu. Sasa tukianza kutoa maneno ambayo hayaakisi kile tunachokitangaza katika maisha yetu, wale watu wanachanganyikiwa. Halafu wanafika mahali wanasema, lakini huyu ndugu si anasema ameokoka? Hebu sikia sasa haya maneno anayosema. Sikiliza usemi wake. Halafu wanachanganyikiwa. Wanaishia kusema hakuna wokovu hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Lakini Paulo anawaambia ule mstari wa 6 tumesoma ya kwamba maneno yenu yawe na neema siku zote, yakolee chumvi. Kwa maneno mengine, Mkristo lazima awe mwangalifu kwa maneno anayoyatoa katika kinywa chake. Yakobo anaandika, anasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini majivuno yake ni makubwa. Akaulinganisha ulimi na moto mdogo unavyoweza kuunguza msitu mkubwa, mdogo tu. Anasema ndivyo ulimi ulivyo. Kwa hiyo lazima Mkristo ambaye amekusudia kwenda mbinguni awe mwangalifu na matumizi yake ya ulimi. Wewe ni mtu maalum, umewekwa hapa duniani kwa kusudi maalum la kudhihirisha ukuu wa Mungu anayetawala katika maisha yako. Kwa hiyo si mtu wa kusema sema maneno ya ovyo ovyo. Tunapofanya hivyo tunamwaibisha yule ambaye tumemwamini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa waangalifu na maneno yetu. Tunawezaje kuwa na maneno yenye neema siku zote? Ziko namna tunavyopaswa kutumia midomo yetu. Kwanza, wakati wote, na hasa unapokuwepo mbele ya hawa watu walio nje, hakikisha maneno yako yanakuwa yanayofaa. Amen. Hakikisha maneno yako yanakuwa ya namna gani? Yanayofaa. Unaposema jambo uwe umelihakikisha kwamba huyo unayemwambia litamfaa au litamharibu au litamjengea dhana nyingine juu ya wokovu ulionao.
Ili maneno yetu yawe na neema, kitu cha kwanza, hakikisha ya kwamba maneno yako yanakuwa yanayofaa. Sasa ili maneno yako yawe yanayofaa, kwanza ni lazima yawe ya kweli, yasiwe ya uongo, yasiwe ya kubabaisha, yawe ya kweli. Ili maneno yetu yawe yanayofaa, yanapaswa yawe yanayoleta msaada kwa yule anayesikia. Kumetokea hitilafu kati yako na mwenzako. Mwandika Mithali anasema jawabu la upole linageuza nini?
Hasira.
Lakini linaloumiza linaichochea. Mungu atusaidie sana. Hakikisha maneno yanayotoka katika kinywa chako yanakuwa msaada kwa yule anayesikia. Kwa nini? Kwa sababu unamwakilisha Kristo hapa duniani. Unamwakilisha Kristo mbele ya huyo mtu unayezungumza naye. Kwa hiyo maneno unayotoa yawe ya kweli, yawe yanayoleta msaada. Akasema maneno yapendezayo, maana yake maneno yanayoleta msaada yanakuwa matamu kama sega la asali. Hayo ndiyo maneno yanayopaswa kutoka katika vinywa vyetu tunapokuwa mbele ya hawa walio nje, ili tujenge mfano wa kuleta sifa na utukufu kwa Baba yetu. Maneno yetu ili yawe yanayofaa, yanapaswa yawe yanayohitajika kwa wakati uliopo. Kwa maneno mengine, soma mazingira. Ni kitu gani unachotaka kuzungumza na hawa watu? Je, kinafaa kwa wakati huo? Ni muhimu kujiuliza, kwa sababu sisi ni watu maalum hapa duniani. Tunamwakilisha Kristo Yesu hapa duniani. Si watu wa kuropoka ropoka tu. Lazima uyapime yale unayotaka kusema. Yana msaada ndani yake kwa hawa wanaosikia. Yanajenga dhana gani kwa Mungu unayemwamini? Na yanamjengea kitu gani huyu anayesikia? Kwa hiyo tunapokuwa katikati ya watu walio nje hawajamwamini Yesu, lazima tuwe waangalifu na maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.